Radio Bayana 105.4 Malindi.
Radio Bayana ni kituo cha kidini kinachopatikana katika jimbo Katoliki la Malindi. Jukumu la Radio Bayana ni kukufahamisha, kukuelimisha na kukuhubiria. Ili kufanikisha huduma za Radio Bayana na Radio Bayana kuendelea, tuinue kwa kutuma mchango wako kwa paybill number 542542, account number 200700, account name Radio Bayana. Mungu akujalizie pale utakapotoa.
105.4 Radio Bayana FM.
Inatangaza habari za jimbo, vikundi vyote jimbo la Malindi, pelekeni
Ili wote wawe na uzima, tena wawe nao tele. 105.4 Radio Bayana FM Malindi.
MDARISI MDADISI.
MDARISI MDADISI.
MDARISI MDARISI.
MDARISI MDADISI.
Mdadisi wa MDARISI.
MDARISI MDADISI.
MDARISI MDADISI.
MDARISI MDARISI. Kwa Radio Bayana ni MDARISI MDARISI. Mtamsikiliza MDARISI kwenye Radio Bayana.
This is
105.4 Radio Bayana FM.
Aya, asante sana kwenye Radio Bayana, ni MDARISI MDADISI, na leo ikiwa ni tarehe ngapi? Mwezi umesonga sana, ikiwa ni tarehe 3. Mwezi ni wangapi?
Mwezi ni wa 9 jamani. Mwanzo wa mwezi lakini waka kama mwisho wa mwezi.
Mwezi ni wa 9 eh? Ehe, mwaka ni wa 2000 na ngapi?
24. Lakini unakaa kama mwaka wa 2030.
Inakaa kama mwaka 2030.
Bana.
2030, Vision 2030. Ama kuna mwimbaji alisema Vision 2030 itakuwa Mission 2030. Mnamkumbuka? Anaitwa yule aliyeimba na GSU. Mungu Baba twaomba.
Oh.
Alai, tulikuwa tumesema kwamba ikifika saa 4 tutakuwa na mazungumzo mapevu. Mimi ni MDARISI MDADISI, lakini leo tuko na jopo nzima hapa ya wahariri wakuu wa Radio Bayana ambao wanachambua chambua kweli kwenye taarifa za habari. Leo tuko naye Rosemary. Malizia bwana.
Binti yenu wa Kimijikenda Mchemunda, Rosemary Michael.
Kamche.
Kamche. Kamama.
Kamama. Sinduna.
Ambari.
Ambari. Waridi.
Mkiniita nitaitika.
Tunaye pia First Lady wa Radio Bayana. Anaitwa nani?
Prudence Pendo.
Prudence Pendo.
Naam.
Almaarufu
kama unavyopenda kuniita Pipi.
Pipi.
Lakini wengine huniita P Square.
P Square.
Ama P2.
P2. Hapo sasa ndo nimefika sasa. Sitoki hapo tena.
Itabidi umetoka.
Sitoki.
Hiyo iko na mtu special mwenye ananiita hivyo.
Kabisa.
Nani?
Usijali.
Only the chosen one.
Yes, yes.
Only the chosen one.
Of course.
Wow. Sasa tunataka leo tuchambue masuala ya afya ndani ya Kilifi County, na limekuwa ni changamoto. Kwanza tunapozungumzia masuala ya afya, kuna ripoti imeweza kutolewa, niko nayo hapa. Walikuwa wanajaribu kuangalia bajeti ya afya ndani ya Kilifi County. Alafu kuna wale community health promoters. Mnawajua community health promoters? Mnajua community health promoters ni wale wanaozunguka katika kila nyumba wakiwatibu wagonjwa. Wanaitwa, kitambo walikuwa na jina, siku hizi walikuwa wanaitwa community health workers, lakini siku hizi wanaitwa community health promoters. Alafu pia community health promoters, county iliwaaloketia 114.9 million. Sawa. Sasa jana nimeona kwamba japo county iliwaaloketia 114.9 Kenyan shilling million, you'll see hawa community health promoters Hawajapokea hata peni moja, na bajeti iko waliwekewa.
Peni.
Mchemunda, mnadhani shida iko wapi ndani ya county? 114.9 million, but community health promoters, wale ambao unajua daktari akikwisha kutibu, siku hizi unaenda unakaa nyumbani.
Hawajapata hata shilingi.
Community health promoter atakutembelea pale nyumbani, atakutibu, atakuletea dawa, kama kuna sindano uliandikiwa, unajua si lazima uende wapi?
Hospitali.
Hospitalini. Anaweza kuja pale nyumbani akakudunga sindano, akakufanyia matibabu pale. Lakini licha ya hawa wanatumia nauli zao, wanatumia pesa zao, unaona, lakini ndani ya ile budget hawajapata hata peni, kulingana na tetesi ambazo tumezipata mtandaoni.
Hawajapata hata peni.
So shida ya kaunti iko wapi? Na swala hili tumejaribu kutafuta wale wahusika ili wapate kutujibu, lakini hawajajibu mawasiliano yetu. Na sijui kama unaona ni jambo nzuri kulingana na wewe.
Kulingana na mimi hilo si jambo zuri kabisa, kwa sababu au kama ni transportation, kama ni snacks kwa barabara, wajua huwezi enda mahali bila kula, ambapo wanatoa pesa zao mfukoni, na ilhali usitegemee watumie pesa zao binafsi kama serikali imeshatoa hiyo pesa.
Unaona ujumbe ulikuwa unasema inahuzunisha sana kuona County Health Promoters tangu serikali ya Mung'aro iingie mamlakani hadi sasa hawajalipwa pesa zao licha ya kazi kubwa wanaofanya na kuhudumia jamii ya Kilifi.
Sasa hiyo haina tofauti na kufanya kazi ya kujitolea. Kwa sababu kama hawalipwi wa?
Unaona? Aya. Now let's go to the breakdown. The Kilifi County Department of Health, which has been ranked as the second best under the patronage of Dr. Morogo and Dr. Mulewa, is set to open and make the following dispensary fully operation all over the county. Sawa. Sasa county ya Kilifi wanasema it's ranked the best, second best in the whole country
Yeah. Yeah.
in terms of health, upande wa afya, eti Kilifi County tuko nambari ya pili.
Nambari ya pili.
Lakini swali langu ni tunafikaje pale nambari ya pili kama bado mambo ni kama haya?
Kama mambo ni kama hayo.
Unaona, who has sponsored this investigation? Nani na waliuliza kina nani na wametumia rangi gani? Sasa wanasema the following dispensaries are going to be opened. Unaona, Mkao Moto Dispensary, Mwakuhenga Dispensary, Matangani Dispensary, Mtangani sorry, Mazongolani Dispensary, Nyari Dispensary, Muyeye Maternity and Ward, Mihirini Dispensary, ambao wanaenda kuweka 6 beds maternity unit, Msabaha Dispensary, Soyo Dispensary na Kachochoroni Dispensary. Alafu the medical facilities are expected to undergo equipping of medical equipment, furnitures and medical stationaries, drugs and non-drugs materials. Unaona? Technical staffs and support staff before their opening. Wanasema hizi dispensaries kabla wazifungue watahakikisha there's facilities ila, which means medical equipment, furnitures, medical stationaries, drugs and non-drugs materials.
Yeah. Kabisa.
Na tuzungumzie sasa pale upande wa drugs. Siku moja nimeenda hospitalini na mimi binafsi nazungumza kama mdarisi, hakuna hospitali nimeenda ndani ya Kilifi County hii nikapewa dawa.
Kabisa. Ukifika hapo waambiwa wakanunua nje.
Kanunua nje. Labda nirushie mpira P Square PP wangu hapa.
Pipi.
PP, wewe umeenda hospitalini ndani ya Kilifi County mara kadhaa, na tuseme hospitali za umma, manake wewe najua kidogo mkono wako
Mara kadhaa. Naam.
Ni mrefu.
kidogo kidogo labda hospitali za kibinafsi, lakini za umma umeenda sina.
Umejuaje? Nimeenda za umma, Hata mwaka huu nilikuwa kwa hospitali ya umma.
Ya umma?
Hapa sub county tu Malindi.
Ulipoenda, tuzungumze, maanake hakuna cha kuficha. Sub County Hospital Malindi.
Naam.
Uliweza kupata dawa?
Nilipata kadhaa.
Kadhaa.
Na kadhaa sikupata.
Uliandikiwa kama dawa ngapi?
Niliandikiwa kama tuseme dawa mbili zenye ni ghali sana. Hapo sasa ndo nilishangaa. Zile dawa zenye ni rahisi wako nazo pale.
Panadol.
Panadol.
Rahisi.
Brufen.
Brufen.
Ziko.
Amoxicillin.
Ziko kwa wingi.
Ziko sana.
Kwa wingi. Lakini hizi dawa zenye ni ghali sana. Utaandikiwa tena, wanakuandikia enda kwa duka la dawa fulani. Kumaanisha wako na partnership na hilo duka la dawa. Ukifika hapo dawa ni 500 kuendelea 1000 hiyo dawa. Unaenda na karatasi imeandikwa general. Obviously watapata ka token kidogo kutoka kwa hiyo chemist.
Na wanasema enda mahali fulani specific.
Enda mahali fulani, ukienda kwingine hautapata. So una ile sasa, mbona niende kule kwenye sitapata? Si niende kwenye nimeandikiwa tu nitapata. Yes.
Kwa hivyo hata ni swala ambalo wananchi wameweza kuteta sana, manake unaenda hospitalini, na siku moja nakwambia nilikuwa pale hospitalini na nilisikiza kile one of the nurse alikuwa anasema.
Naam.
Na sitaki kumtaja wala sitaki kutaja ni hospitali gani. Alikuwa anaambia MDARISI, hawa watu hivi karibuni sasa hawa madaktari wataanza kuiba hata dawa za clinic za watoto.
Wacha.
Wamepora kila kitu.
Unajua wako na mahospitali yao.
Wako na ma dispensary.
Wako na mahospitali yao nje.
Wana own private hospitals apart from working with government.
Sasa anasema inafikia mahali hawa watu wataiba hata sindano za kliniki. Watoto, mtaleta watoto kliniki hapa, watoto watakosa hata dawa za kudungwa.
Ndio.
Kwa sababu sasa wanapora kila kitu, na ni jambo la kusikitisha sana. Na sijui kama uongozi wa kaunti, manake nilimsikia Gavana Mung'aro akizungumza, anasema tumeprokiwa dawa kutoka KEMSA, you know, kila kitu iko sawa hospitalini. Lakini je, nikienda hospitalini hizi dawa, hata gavana mwenyewe is on record anasema dawa ziko hospitalini. Lakini anashangaa between hospital stores, unaona, kwa barabara na hospitalini hizi dawa zinapotea, zinaenda wapi?
Sasa unajua kuna watu wengi ama at some point watu wanaweza mlaumu Mung'aro ambaye ni gavana wetu. Watu wanaweza mlaumu, lakini mimi kwa sahi nasema yeye si wa kulaumiwa. Yeye atapata zile pesa, ataallocate zile pesa kwa mahospitali, ama ataallocate zile dawa kwa mahospitali, ataenda na hao mawaziri wa health, Bwana Mwarogo na Bwana Mlewa, ataenda nao wahakikishe dawa zimefika. Lakini wakigeuza mgongo, wakiondoka, huku nyuma hawajui chenye kinafanywa. So hata sahii tukianza kulaumu Mung'aro tutakuwa tunakosea kabisa. Ni tulaumu wale madaktari. They have to take accountability of whatever is happening there. Yes.
Okay, thank you. Na ni jambo la kusikitisha sana. Na Mchemunda, sijui kama una jambo la kuongezea pale pale.
Mimi jambo la kuongezea jamani, kama alivyosema PP. Hawa wa huku nyuma, hawa madaktari. Yeye huko budget ishapangwa, ashatuma mzigo. Huku nyuma wanaoletwa hiyo mizigo wenyewe kwa wenyewe mahospitalini, madaktari wenyewe kwa wenyewe. Mtu yafungua kichemist na dawa za hospitalini. Hospitali ya umma yoenda zichukua, yajafungua chemist, yajiendeleza kimaisha. Huku mgonjwa akija kazi niyo kanunue dawa nje. Cha kushangaza kitu chengine jamani, sijui kama like hizi resources tuseme kama x-rays nini, unaweza enda hospitalini, kuna hospitali zingine ukienda unaambiwa hakuna picha fulani hapa, kapiga hospitali ya nje, tena hospitali fulani. Ni tuseme tu these guys are nini, wanafanya kazi in partnership with each other, not the chemists, the private nani hospitals plus the government nani hospitals. Yeah.
Thank you. Nataka tutoke hapo na kuna swala hapa nataka sote tuchangie. The construction of funeral home at Malindi iliyo kwenye Shela Ward. Funeral home mortuary ilikuwa allocated 25 million.
Jamani.
25 Construction of Ama mimi macho yangu yananidanganya.
million. nani funeral home.
Ni Ni 03 06 with 25.
That's a million.
That's a million. 25 million. So my question is, 25 million can construct, yani hiyo pesa yote can construct a funeral home?
Jamani.
Ama which type of funeral home?
Maybe basi kama hiyo funeral home yenye imekuwa constructed, it includes all the things that are supposed to be in a funeral home, including the majeneza.
Ai, jamani. Ah, bana.
Kwa sababu jamani, kwa sababu 25 million a funeral home while at the hospital hakuna nani dawa.
Hapana. Hakuna dawa. You find that madaktari hawatoshi. The nurses are not employed.
Unaona kabisa, unaona kama ukienda county nani hii sub county hospital, uona ile chupa ya maji, eti uwe huna maji ndani ya mwili, uambiwa sijui atiwe maji, ile chupa ya maji wailipia, chupa ya maji wailipia.
Unaona?
Chakula walipia, ni sawa, chakula lipia kwa sababu ni it's part of the bill ya hospital, but chupa ya maji pia, maji.
Wewe umekuwa hospitalini most recently.
Yeah.
Chupa ya maji wanalipia shilingi ngapi?
Hey, jamani, eti 70 bob. Hey.
Where that does, hiyo pesa inaenda wapi?
Gloves unalipia 50 bob. Hiyo daktari akija kuangalia ama nurse kuja ku assess you have gloves, hiyo tayari ni 50 ishaandikwa. Kwa hiyo wewe kama una mgonjwa amelazwa na ni mwanafamilia ama wewe binafsi unlazwa, basi bili yake haijakuwa ma 20K per week, kwa sababu hizo vitu ndogo ndogo zinakuwa included kwa bili ya hospital apart from sleeping and eating. And imagine hiyo chakula yenye unakula hapo ndani kwa hospital haifikii watu wengine.
But the county wanasema siku hizi ati watu wanakula mpaka kuku hospitalini.
No, it's only in private hospitals. But when you go to these government hospitals, unakula pojo.
Hapa Malindi sub county wana vile wanajisifu.
Hey, wewe ni pojo, mchicha, mchele, sima na uji wa wimbi basi.
Aha. Wanasema siku hizi hospitalini kwaliwa kuku.
Kama ni kuku basi ni Maimun ama Meridian. Wewe utakula chipsi, kuku kwa raha zako. Ukitobora yake uwe na 100,000 kama umelazwa kwa mwezi.
Hapa hapa hapa.
Ah. Nakwambia, wajua viongozi watakaa watapanga budget. Wanajua tumpanga budget ya kuku, lakini huku nyuma watakaopewa hizo pesa wanunue hivyo vitu. Hawatanunua. Hasa mtu atasema, hasa mimi na nini, kuna wagonjwa wa diabetes hapa, basi mimi niwapatie budget ya mikuku. Heri basi wakala pojo.
So unajaribu kusema kwamba hii 25 million ya kujenga funeral home is just a misuse,
It's a misuse and also I think it's a mistake.
A mistake.
Yeah. Maybe the 25 million ya hiyo funeral home iliekwa tu kuziba macho. But you never know, maybe it's only 10,000.
25 million.
Yeah.
Unajua hata milioni 10 imetosha kujenga funeral home.
Kabisa.
Manake funeral home ni kitu gani cha maana? Bora space and the land is there.
Yeah.
The land is there.
Hamjanunua land.
Hamjanunua land, unaona?
Yeah.
Everything is there. Unaona? Construction tuseme ni 10 million. Unaona? Equipping it, hey, I don't know. Equipping haiwezi enda zaidi ya 5 million. Unaona? So I think hapa ndo kuna shida. Na ndio maana unaona there's some organization that are advocating for health sector ikuwe na accountability. The organizations like the Usawa wamejitokeza kuona there are accountability in the health sector. Maybe Prudence, hii 25 million ni sawa kujenga mochari, mahali pa kuhifadhia mfu?
Naam. Mimi kwa upande wangu, niko na pande mbili naweza sema. Naweza sema ni sawa kama ni Shela ward, maybe hawana ni si rahisi wao kufika huku kwingine kuhifadhi mili. Naweza sema ni vizuri kama wameanzisha ni mpango wa kujenga mochari. Inaitwa mochari kwa Kiswahili ni nini?
Makafani.
Makafani, naam. Ni vizuri kama kutajengwa makafani. Manake watu wengi wao wanajazana kwa makafani moja hapa Malindi.
Lakini hiyo hela 25 million.
Hiyo hela. Yes.
Sawa.
Hiyo hela naona kama hapo kuna mpango.
Kuna njama, eh?
Hapo kuna njama. Nasema hapo kuna njama, nadhani wamepanga hata hao wapate some token from that money. Haiwezi kuwa 25 million yote inatumika tu kujenga, because Sidhani kama mochari huwa ni kubwa vile. Huwa haijengwi kubwa kama hospitali. Vile vifaa pale ndani kama majokofu, freezers, maybe hizo ndo zitachukua pesa nyingi, na yale madawa ni ya kudunga wafu labda. Lakini jengo si ni jengo tu. Haliende zaidi hata ya 10 million sidhani.
Haya, sikiliza hii.
Naam.
Construction of a modern kitchen at Kilifi Referral Hospital, Sokoni Ward. Unaona? Aha, pale wameipa construction of modern kitchen at Kilifi Referral Hospital, Sokoni Ward, 25 million Kenyan shillings. Budget. A modern kitchen.
A modern kitchen.
Yeah.
Does it cook modern food? Because chakula cha hospitali za Kilifi ni kibaya sana.
Swali zuri sana.
Unaingia pale uko na shida ya kichwa, unatoka na shida ya tumbo. Nimekuwa hapo mara kadhaa na nimeona how they handle the food, how they serve the food. Mwanzo, kuna kitu huwa kinaniudhi na kinaniuma sana pale hospitali kubwa. Wale wafanyikazi wanaozungusha ama wanao serve chakula, wana serve na dharau nyingine. Wana serve na dharau lingine kana kwamba wamelazimishwa kufanya hiyo kazi. Wana handle kile chakula kana kwamba wewe unakiomba. Na hukiombi, uko pale unalipa bills. So kama wanajenga a modern kitchen kwa hospitali, they have to cook modern food. Not even modern food. They have to cook good food.
Aha.
Hata kama ni chakula cha kienyeji, mchicha, mzungwi, mnavu, chakula kipikwe kilicho na ladha na chenye kitasaidia hata yule mgonjwa afeel, by the way nimekula leo. Sioni kama hiyo kitchen ina manufaa yoyote.
Haina manufaa.
Hiyo pesa wanaipangia. Hiyo pesa wanaipangia. Sioni kama hilo jiko liko na manufaa yoyote.
Shukran sana.
Naam.
And then kwake Mchemunda asikie hii. Construction of a dispensary. Unaona? Construction of a dispensary with delivery unit and a staff house at Dabaso. Yaani wanajenga chumba cha kuzalia.
Cha kuzalia.
Na pia chumba cha staff. Unaona? Mimi niambie ni daktari yupi atakubali kuishi hospitalini? Niambie.
Hapo tayari.
Kunaye daktari Kenya hii anaweza kubali kuishi within the hospital compound?
Eti kisa na maana.
Unaona? Sasa at Dabaso at a cost of 35 million Kenyan shillings.
35 million Kenyan shillings.
Yes.
Si heri basi waachane na staff wajenge tu hiyo delivery rooms. Yeah.
Alafu hizo pesa zitakazobaki
Hizo pesa zitakazobaki kabisa.
waongeze dawa na pia pale kwenye delivery room wahakikishe it is well equipped.
Kabisa, yeah.
Ili kina mama wakienda kuzaa pale, unaona mama anaenda kuzaa pale anafukuzwa, kalete leso, si wanunue leso waweke hapo nyingi.
Mabeseni, unaona vitu kama mi huwa najiambia vitu kama cotton. Cotton, mabeseni. Hata achana na leso, cotton na mabeseni. Those are essential things. At least zinafaa kuwa provided with the nani government. Ndo ikifika wakati wa kuzaa mtu asianze kupata stress za kuwa haya mafuta ya nazi, haya cotton anunuliwe. Tena ukifika hospitali na cotton moja, wasikia umeleta cotton moja, kwani hii yatosha, kaongeze nyingine. Jamani, wanapeleka mbio wa mama wanaotaka kuzaa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Na wajua siku hizi basi wamama wa kuzaa sio wamama peke yake. Kuna hata watoto. Mtoto mdogo yeye, haya mimba, haya mara wakati wa kuzaa hana hata mtu wa kumwangalia, familia yake ilimfukuza. Huyo bwana aliyemtia mimba kama kijana, huyo naye hana haja naye, yuko humu humu mitaani. Wakati wa kuzaa akienda fika kule, hana hata cotton. Msichana watu yuwapelekwa mbio. Sasa ndo unapata kuna madaktari wengine, si kwa ubaya, lakini hili linaenda kwa madaktari wote wenye wanazalisha. Unapata mtu kifika pale yuona kama ni tafash, yumwandikia aenda afanywe operation, eti wamwambia a wewe nini yako ndogo wewe, ama mtoto wako amekaa vibaya. Amekaa vibaya kwa sababu hana zile vitu za kuzalia, ndo mtu yuona tafash, wamwandikia aenda afanywe operation. Hiyo huwa ni mbaya.
Mwa risk maisha ya watu kwa sababu tu wajua madaktari wengine wana hasira, na hiyo hasira ya kuwa iko kwa serikali kuwa hawalipwi, wasiletee wagonjwa jamani. Wawe na mioyo ya nini ya utu. We need that humanity jamani. Wafika huko daktari amenuna na asubuhi mpaka kudunga sindano atoka na upande wa pili. Kisa na maana hajalipwa mshahara. Nimeona sana hizo cases ziko kwa madaktari, wana hasira. Daktari Unafaa kubembeleza mgonjwa.
Wana hasira.
Hata mgonjwa akitoka hapo, kama yuaregeshwa hapo yasema unaenda hospitali gani? Kuna daktari, huyo daktari Mungu. Hey, hizo ni thawabu.
Mimi niliwahi ona daktari mmoja kule kwetu enzi zile nilipokuwa yule daktari alikuwa mlokole, alikuwa ameokoka, mwombezi sana. Na alikuwa ni mwanadada. Tulikuwa tunamuita sister. Sasa yule sister siku moja kijijini kwetu kuna watu waliiba ng'ombe. Sasa walipoiba ng'ombe, mwenye ng'ombe sasa akasema haiendi hivi. Naye akaenda ugangani. Akawaroga wale waliomuibia ng'ombe. Sasa badala ya wale watu sasa wezi wa ng'ombe wakaanza kula nyasi. Walikula nyasi mpaka matumbo yakafura, wakabebwa wakaletwa hospitalini. Sasa walipofika hospitalini wakakutana na yule nurse. Sasa yule nurse badala ya kuwatibu akaanza kuwaombea kwanza.
Alikuwa mlokole kweli.
Akawaombea. Sasa kupitia nguvu za maombi wakatapika nyasi. Akawaombea sasa sala ya toba kwanza. Sasa mnaokoka kwanza.
Ndo
Ndo matibabu yaanze.
baadaye
Sasa akawaombea toba. Akawapa sasa painkiller. Kidogo nafuu.
Ikaja.
Walikuwa wanne hivi. Kidogo nafuu, wakapumua hewa safi. Sasa ndiye akaanza kukaa nao chini na kuwapa zile dawa za kuwasafisha tumbo na kuwa nadhani madaktari wote wakiwa vile, watu kama mdarisi tutapenda kwenda hospitali.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Na jana tulikuwa tunazungumza na mdada fulani na ulisikia vile ameeleza kwamba yeye alipenda sana kuwa daktari.
Kabisa.
Lakini madaktari hospitalini wamekosa nini? Utu.
Kabisa.
Unapata mgonjwa amekuja pale. Mama amekuja pale, anaumia. Lakini yeye anamejistarehesha tu.
Kabisa. Kwanza unapata unaweza enda hospitalini, si kwa ubaya, okay ni sawa. Tunapewa nani wifi services kwa sababu ya hey, unafika hapo daktari ako busy TikTok, Na unaumwa. Ako busy TikTok na unaumwa.
Naona Mama Pendo anataka kuongezea.
Hebu acha nimpishe mwenzangu.
Nimekumbuka jambo. Unajua mwanzo wa huu mwaka nilifanyiwa upasuaji. Sasa kabla shida ijulikane.
Pole.
Hiyo hadithi ni ndefu kidogo, manake inajumlisha mambo mengi. Ni sasa tukifanya uchunguzi wa shida ni gani? Nikaambiwa ama nilishauriwa niende Sub County Hospital. Sisemi kwa ubaya. Hawa ni wanafunzi, interns. Intern ni daktari nilimuona akanipatia intern. Intern mwenye sasa aende akaniangalie niko na shida gani. Nikikwambia nilikuwa misdiagnosed for 2 months. Ninaumwa. Ananiambia niko na shida, ninakunywa dawa za I think hata over 5,000 zenye wameniandikia ninunue chemist. Nimekunywa dawa, nakunywa dawa natibu ugonjwa wenye hauko, ugonjwa unaongezeka. Nilipoona hali si hali, ikabidi nitafute ushauri wa daktari mwingine. Within a day, siku tu moja, alijua shida ni gani. Na sisemi kwa ubaya, madaktari interns lazima wajifundishe. Lakini akijifunza lazima daktari awe pale kumwelekeza. Sasa daktari anamwambia wewe ingia naye huko, yeye anakuja anamwambia daktari nimeona hivi na hivi, daktari anaandika, ana sign. So ikienda kule mbele ni daktari ameniona, lakini si daktari ameniona. Naona sasa interns lazima wewe na daktari pale wa kuwaelekeza. Sasa nilipopata sasa nikafanyiwa upasuaji. Sasa unajua ukifanyiwa upasuaji kupata choo ni ngumu. Kupata choo ni ngumu for those few days. Sasa ile siku sasa nasikia kupata choo. Niambie kwa nini karibu nikosane nao nurses TikTok.
TikTok. Hawataki kunipatia dawa yenye inaweza nisaidia.
Da.
Wanasema eti mpaka surgeon wako atupigie simu. So nang'ang'ana, nawaambia I'm in pain.
Nataka kwenda chooni.
Lazima surgeon wako ati apige simu. Surgeon wangu hako best kwa hiyo hospitali, ako na hospitali yake tofauti. Alikuja tu kwa hiyo, ni hospitali ya umma, aje nifanyie surgery hapo. Arudi zake. Atajuaje mimi naumwa kama nyinyi hamtamwambia? Naambia mamangu, hebu enda ukawaambie mimi nasikia vibaya. Akifika, TikTok, TikTok.
Aha. Na unapata kuna wakati mwingine hao madaktari hao hao, mama anataka kujifungua. Naambiwa bado. Unajua kuna mama mtoto alikufa tumboni. Mtoto ashakufa. Kisha anaambiwa bado. Wakati wako wa kujifungua bado. Lakini mtoto amefanya nini? Ilibidi bwanake yule mama atoe vurugu pale. Ndipo huyu mama aende kwa picha.
Na unajua
Na alipoenda kwa picha ilipatikana kwamba mtoto ashakufa almost, inaenda almost 4 hours.
Wa?
So ako ata sasa huyu mzee angekuwa wale watu wa don't care. Angelose mtoto Na mama.
na mama. Naam.
Atago. Ilibidi atukanane na madaktari, ageuke mwenda wazimu. Commotion iwe pale. Yeah. Sasa unaona? Kwa sababu the laxity of our doctors. Ni dakika 32 baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, na nataka tumalizie haya mazungumzo. Na mazungumzo in health sectors is very wide.
Yes.
Hatuwezi maliza yote kwa leo.
Naam.
Na we give credit where should be. Kweli county imejaribu kuona mali serikali ile iliachia na mali tuko kuna tofauti, japo hatujafika viwango.
Naam.
Manake unapata saa hii ambulance is free. Nimeona Muyeye Hospital imekuwa modernized kidogo. Wameweka kidogo infrastructure nzuri.
Naam.
Na wamedevelop vizuri. Na mengine yanaendelea. Lakini ikiwa serikali, maoni yangu kama mdarisi na si maoni ya Radio Bayana, ni yangu binafsi, ikiwa serikali ya county ita improve on madawa yawe hospitalini na kuhakikisha kwamba all the doctors are accountable, itakuwa sawa. Otherwise tunapongeza, tumeona afya mashinani.
Naam.
Na tulikuwa na camp ya madaktari wote wale wakuu wanaitwa genius doctors, yani wale ambao wanasimamia vitengo, special doctors. Kama wewe ni specialist in eye, meno, tumbo, brain, heart, wote wanatoka wale madaktari bingwa. Wanaenda wanakita kambi mashinani. Sasa siku hiyo tuseme afya inapelekwa Kakuyuni, na tulikuwa nao kule tukaona vile wanafanya. Pia tunashukuru manake sasa badala ufuate specialist in Malindi, sasa wanakuja kule mashinani.
Naam.
Hatua nzuri county inafanya, lakini wajaribu kuboresha upande wa budget, hakikisha kwamba allocation ya hizo budget iwe something reasonable. Yes, na pia wahakikishe kwamba madaktari wetu are accountable. Unaona? Yeah, nilikuwa kesi ni mama anasema mtoto wake mdogo amewekewa oxygen ya mtu mzima, akapoteza mtoto just rahisi hivyo. Unaona? Unapima mama, unapata pressure yake iko juu. Pressure iko juu. Alafu mtu akiwa pressure yake iko juu hafai kufanyiwa operation. Ha? Huyu mama operation yake iko juu na pressure yake iko juu, alafu anafanyiwa operation. Aha. Prudence Pendo, kama una la kuongezea, naona upande wa NHIF na SHIF hatujazungumza.
Sina mengi ya kuongezea. Lakini hii NHIF na SHIF nadhani serikali inajaribu kutuchanganya hapa. Manake ni kama watu wengi huku mashinani hawajaelewa SHIF inamaanisha. Walielezwa NHIF inamaanisha nini mpaka wakaelewa, ikawaingia.
Sasa hii SHIF hii hata mimi bado niko na shauku nayo.
Okay, na mimi naweza kuambia hivi, SHIF, NHIF na the SHIF whatever, all the discordance zote ziko under national government.
Naam. Okay.
Na nadhani waziri ambaye ameingia, Debra, ambaye amechukua kwake Nakhumicha.
Naam.
Na juzi nimeona anafanya rollout na akasema pia kwa SHIF, watu wajiunge na SHIF. Anasema kwamba under SHIF watu watapata kina mama sasa ile walikuwa wanasema free delivery, Linda Mama sasa itaingia kwa SHIF.
Naam. Itaingia kwa SHIF. Okay.
Na mpaka itakuwa ina cover mpaka wakati wa kufanyiwa normal surgery. Unaona? So mambo mengine mengine nikaona pia chemotherapy sasa itakuwa unajua chemotherapy zile za ku reduce makali ya saratani itakuwa inahusishwa kwenye SHIF.
Saratani. Naam. Okay.
Nikaona pia ni mpango mzuri, lakini kile bado hawajatoka nje kutuambia, manake there's some data security, because when you are transferring this thing from NHIF to SHIF, bado ndio unaona koti ilikuwa imesimamisha na mambo na kadhalika. Koti ilisema public participation was not well done.
Naam. Okay.
So it's high time these people, na naona bado wanaenda kurepeat the same mistake because they are all doing this without public participation.
Participation. Very true.
And the court ordered SHIF is good, but wherever government failed was in doing the enough public participation.
Participation.
So mimi kama mdarisi na naweza urge the current CS, Madam Debra, please hakikisha unafanya enough public participation. People wants to know because as we speak bado tuko very green kwa SHIF. Kuna mambo mengi hatuyajui. Inaenda kutransfer vipi? Unaona? Hii pesa inaenda kuwekwa vipi? Unaona? Hatutaki cases tumeona na NHIF, unaenda kwa hospitali unaambiwa umetibiwa, unaambiwa pesa hakuna. Unaona? Hatutaki such cases. Yeah. So we need enough public participation. Sisi kama wananchi tuulize maswali mengi, na if it is something good for us Kenya, we'll go for it. If we feel that there's something bado hatujaelewa vizuri, then bado watakuwa tu pale kotini actually. Bado kesi itasimama, manake koti ilisema go back and do. Sasa tukisonga mbele, Pendo, nilikuwa nataka niseme hivi, unaona kuna hii the Association of Media Women in Kenya, wanajiita AMWIK, eh? They have been conducting interception meeting pale in the 5 counties, na nakumbuka pia Kilifi walikuja, Mombasa wakakuja, Nakuru wakakuja, sana sana hapa kwetu kaunti ya Kilifi. Sijui kama unanisikiza Pendo vizuri, eh?
Yeah.
Aha. So walikuja mpaka Kilifi na nadhani tuliattend ule mkutano na ile training ilikuwa mzuri. Na sasa unaona AMWIK wameintroduce both group of what? USAID, United
Society Against Fraud, Waste and Abuse program, which is being rolled out in the 5 counties.
Aha, na hizi 5 counties ni Isiolo, Kilifi, Mombasa na nini? Nakuru.
Nakuru na Kakamega.
So, na pia Kakamega, Kenya. Sasa utapata hizi USAID, ushirikiano wa USAID na Usawa ndani ya Kilifi County kwa ujumla, the program wana enhance nini ile?
Is set to enhance efficiency, transparency, and accountability in the use of public resources for improved health service delivery.
Very good. That is the program ambayo Usawa wakishirikiana na USAID wanaendeleza ndani ya Kilifi County, Kenya kwa ujumla na kaunti za Isiolo, Kilifi. Na sasa kwa sababu Kilifi tuko na tunazungumzia yale vile tunaweza leta accountability in the health sectors, eh? So utapata transparency, uwazi, eh? Na ndio mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia. Unapata dawa zinaenda hospitalini lakini hazifanyi nini? Zile dawa haziko hospitalini. Na we mwenyewe umetuambia hapo umeenda hospitalini ukatibiwa ukaambiwa nenda ukanunue dawa nje. And then accountability. We have to be accountable. Tulileta dawa hospitalini, hizi dawa zimeenda wapi?
Kweli.
Ushaona? Daktari umeajiriwa pale unakula mshahara kwa kutibu wagonjwa, zile dawa zimefanya nini?
Zimeletwa kwa sababu ya wagonjwa.
Aha. Kwa hivyo ni upatikane pale umeajiriwa kwa ajili ya Kutibu wagonjwa. That is what we call accountability. Be accountable to the patients. Sawa sawa. Then in the public resources, pia improved health service delivery, na tumeelezea kwamba unaona jinsi serikali ya kaunti ya Kilifi inajaribu kuimprove. Tumeona, lakini kuna baadhi ya budget tumeona haziko sawa. Kwa mfano kuweka 25 million kwa kujenga mortuaries, tulikuwa tumeizungumzia hiyo. Sasa utapata kwamba they are improving. Tumeona Muyeye wana improve kuona kwamba mahali pale inakuwa mahali pa kina mama kufanya nini? Kujifungua.
Kweli.
So I think they are doing well. Hii organization ya Usawa wakishirikiana na USAID.
Wanafanya jambo la maana sana. Jambo la maana. Maana mtu asiseme kwamba hakuambiwa. Wanainformiwa ndio wajue wanachofanya ni nini. Lawama lisiwe kwao.
Alafu sasa shukran tu kwa wana AMWIK wakiongozwa na Queen Tambori na wakiwa and supported in the introducing of the organization in the group of program officer kina Peter Mwangi, kina program coordinator Lona Sampele, wanafanya kazi mzuri tu. Tuwape kofi, tuwape makofi. Good work, good work AMWIK, good work Usawa in association with USAID.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Tu kuongezea.
Mimi, I'm urging the doctors kindly. Okay, ni sawa. Serikali is not, it is not, it's doing, but ni ile waeke mkazo. So wherever thing you are going through with the government, kindly, hey, kuweni na utu, have the humanity. Yeah, have the humanity, like be human enough. Okay, I know kuna sometimes kuna maybe others they were forced by their parents to undergo such courses, but as time goes by you get used and you love that work. Love your work, do it out of passion. Hata kama it's profession, it's by profession, but the more days zinaenda, the more you get that passion, you be passionate. Na pia imagine the government waeke mkazo, the budget wakipanga like ikuwe reasonable, si 25 million ya funeral homes. Okay, we need funeral home, but at least be reasonable enough. Yeah, like allocate the budget where necessary.
Wanataka kujenga Lee Funeral Home in Malindi.
Bana, allocate the budget where necessary. Na pia ukisha allocate the budgets, kindly do revisit those places or like ujulie hali, like okay, nili allocate 25 million za resources za hospital. What did you do with it? I did this, this and this. Like kuweni na ile transparency, accountability, tuta move on as a county na tutaendelea. Yeah.
Asante sana. Hapo ndipo dakika 40 baada ya saa 4, hapo ndipo tunakaachia mazungumzo ya afya siku ya leo. Mimi naitwa MDARISI MDADISI.
Nami niite Rosemary Michael Binteno Kimijikenda Mchevunda.
Nami niite Prudence Pendo ama Pipi.
Peace P2, P square.
P squared.
Asante sana.
Naam.
Tumekuja ili wote wawe na uzima, tena wawe nao tele. 105.4 Radio Bayana FM Malindi.
Radio Bayana ni kituo cha kidini kinachopatikana katika jimbo Katoliki la Malindi. Jukumu la Radio Bayana ni kukufahamisha, kukuelimisha na kukuhubiria. Ili kufanikisha huduma za Radio Bayana.